Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani na nje Tanzania. Unaambiwa mpira ni dakika 90, na mpira unapotimiza dakika 90 ndio tutajua ni nani ameshinda au ni nani ameshindwa. Kabla ya kuzimaliza zile dakika 90 au kuanza dakika 90, lazima tupange kikosi, kikosi ambacho kitaenda kuiua timu pinzani, nikimaanisha kwamba kuna timu hii na timu nyingine, lazima timu moja iandae kikosi, na kabla ya kuandaa kikosi lazima timu zifanye usajili kuandaa vikosi vyao kwa ajili ya mashindano, mwanzo wa ligi, mwisho wa ligi, lakini pia na makombe kadha wa kadha. Tumeona klabu ya YANGA SC mara baada ya kumaliza msimu salama usalimini wakiwa wameshikilia namba 2 kwenye ligi ya Vodacom Tanzania, wameamua kujizatiti kwa kutaka kufanya usajili mkubwa kwa msimu wa 2020-2021 ili waweze kufanya vyema kabisa. Tuliona ni klabu ambayo ilikuwa inashiriki kombe la shirikisho kwa msimu wa 2019-2020 ikawa imetolewa. Kwa sasa wanataka wafanye vizuri zaidi kwenye mashindano ambayo yatakuwepo mwaka huu, lakini pia na msimu huu wa 2020-2021, mara baada ya kutaka wachezaji wa kimataifa wawe wengi zaidi, lakini pia wachezaji wa kimataifa wenye uwezo mkubwa. Tuliona msimu jana waliweza kusajili wachezaji wengi sana wa kimataifa, lakini ambao hawakuwa na faida kwenye kikosi chao. Sasa unaambia kwamba wanataka wafanye usajili ambao utaweza kushtua watu mbalimbali, usajili wa wachezaji ambao ni wakubwa, wanaogopeka ndani ya Afrika lakini pia na nje ya Afrika, mara baada ya kutaka saini ya mchezaji mwingine kutokea huko nchini BURKINAFASO. Anza na mimi mwanzo, lakini pia hakikisha unamaliza na mimi mwisho. Tazama, lakini pia kama bado hujalike video hii, hakikisha umelike na kutupia maoni yako ya kutosha kwenye upande wa comment, I mean comment section. Kuanzia wiki ijayo, kamati ya mashindano ya YANGA SC ikiwa sambamba na wadhamini wao GSM inatarajia kuanza kuandaa mapokezi kwa kutua kiungo mshambuliaji hatari zaidi kutokea nchini BURKINAFASO anayefahamika kwa jina la Sogne Yacouba. Mambo ndo kama hayo, mambo ni moto, mambo ni fire. Unaambia kwamba kamati ya maandalizi kuhusu usajili kwa msimu wa 2020-2021 ikishirikiana na kampuni ambayo ni wadhamini GSM Chapa Brand wataweza kufanya mapokezi makubwa kwa kumkaribisha kiungo mshambuliaji ambaye ni hatari zaidi hapa Afrika anayefahamika kwa jina la Sogne Yacouba anayetokea nchi ya BURKINAFASO. Mambo ni fire. Tumeona huyu mchezaji anayefahamika kwa jina la Sogne Yacouba amekuwa ni mchezaji ambaye ametumikia klabu mbalimbali ambazo ni kubwa sana. Sasa wiki ijayo tutegemee kuona anapokelewa mapokezi ambayo hayajawahi kutokea ndani ya klabu ya Young African. Wanazidi kujizatiti kwa msimu huu wa 2020-2021 kwa kusajili wachezaji ambao ni hatari zaidi, wachezaji wa kimataifa, ili waweze kufanya vizuri zaidi kwa msimu huu wa 2020-2021. Ni wangapi ambao watapenda kuona wachezaji wengine zaidi wakitua ndani ya klabu ya YANGA, lakini pia wakiona kikosi cha YANGA kikiwa imara imara kabisa? Tumeona wachezaji kama Bernard Morrison wamesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili, wamefanya vizuri zaidi, lakini jeuli na kiburi lazima waachwe ili kikosi kitakachokuja kutengenezwa kwa msimu wa 2020-2021 kiwe kikosi cha nidhamu, kikosi ambacho wataenda uwanjani, kikosi ambacho wataweza kushiriki mazoezi vizuri na wenzio, kikosi cha watu ambao hawatakuwa na dharau, kikosi cha watu ambao watashirikiana na kuhakikisha wanaleta matokeo uwanjani kabla ya mambo mengine yote kutokea. Sio wachezaji ambao unawaambia waje kwenye mazoezi wao wanaenda misere, wachezaji ambao chochote utakachowaambia we kama kocha, kama kiongozi, wataweza kukusikiliza. Na ndio maana YANGA wanasema kwamba wamejizatiti kwa usajili wa msimu huu wa 2020-2021, watafanya usajili kwa umakini zaidi, usajili kwa gharama kubwa, lakini wachezaji wenye nidhamu na watakao kuja kufanya vizuri zaidi. Unaweza ukaendelea kufuatilia channel yetu ya BONGO 1 MEDIA ili wa kwanza kupata habari, matukio, lakini pia na ripoti zote za usajili kwa msimu wa 2020-2021. Endelea kutazama BONGO 1 MEDIA. Kama bado hujalike video hii, hakikisha umelike, lakini pia na kutupia maoni yako kwenye pale comment, I mean comment section. See you next. Bye bye.